Ndugu yangu, nataka nikuelimishe hii kipindi ya kupiga kura. Tumekuwa tukipiga kura, tunapigia watu wenye wanatuumiza, watu ambao hatujali. Tunapigia kura, tunaenda tunaamka asubuhi siku ya kupiga kura, tunaenda tunapanga laini, tunaanguka sababu ya njaa, ili tutafutie mtu kazi, tukitaka mabadiliko, tukiona mtu kama anaweza tusaidia. Lakini sasa tukiwatuma huko, wao wanaenda kulala. Sasa wanatusahau. Inakuwa wao ni kama tulitafutia kazi, waende wakalale mahali tuliwatuma. Tuliwatuma watubadilishie maisha, lakini wanaenda kutufanyia maisha yetu ikuwe ngumu. Utakuwa ukiwaona saa zile kumefanyika vitu mbaya, ndio unawaona. Unaweza pata uone mtu amekuja, huyu mtu yaani wakuje kuone ati wamesikia kuna mahali kuna matanga, utawaona kwa mazishi wakikuja kusema ati wakikuja sasa sijui kuongea hapo, labda huyu mtu alikufa sababu ya kukosa dawa. Sasa utaona mtu akienda mahali akajenge choo ya shule, saa ile ile hakuna darasa ya shule. Watoto wanasomea wakifinyana kwa madarasa. Sasa ndugu yangu ndio nawaelimisha, nataka hii kipindi ya kupiga kura kila mmoja aangalie na afungue macho, aone ni mahali wapi anaenda kunini, ni mahali wapi anaenda kuweka kura yake. Sasa hiyo ndio sasa ya kubadilisha maisha yake. Kwa hivyo lazima tufungue macho, tuchanuke hii kipindi ya nini ya kupiga kura. Hata kama tunapembelezwa na pesa, lazima tuangalie ni wapi haswa tunataka kubadilisha. Hii ndio wakati na wakati ndio wako sasa. Hiyo ndio fanya uamuzi wako na ufanye uamuzi mzuri. Nawapenda sana. Na msisahau kusubscribe.